Naam, mtazamaji, wengi wanajiuliza kwa nini wanaazimio la Umoja walitoka ndani ya bunge ama wale wabunge wa Azimio la Umoja kwa nini walitoka kwenye bunge wakati ambapo yule ambaye ni waziri wa fedha Njuguna Ndung'u alipoanza kusoma ile bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Naam, ukweli umebainika. Kulingana na yule ambaye ni mbunge Junet Mohamed ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba bajeti ambayo imesomwa siku ya leo si bajeti ambayo inaangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida, na wao kama wanaazimio la Umoja waliweza kufanya uamuzi huo, ama wao kama wabunge wa Azimio la Umoja waliweza kufanya uamuzi wa kutoka nje wakisema kwamba bajeti hiyo haijaweza kumwangazia mwananchi wa kawaida na hawawezi wakakubaliana na ile bajeti. Kulingana na Junet Mohamed ameweza kufichua wazi kwamba mswada ama bajeti ambayo imeweza kusomwa siku ya leo si bajeti ambayo inaangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida ama yule ambaye aliweza kuwapigia wabunge kura, na wakisema kwamba bajeti hiyo inalenga kuweza kumkandamiza mwananchi wa kawaida, na hiyo ndio ilifanya wabunge wa Azimio la Umoja wakaweza kutoka kwenye bunge wakati ambapo yule ambaye ni waziri wa fedha Njuguna Ndung'u alipokuwa anaanza kusoma bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Na kando na hayo pia Azimio ama wabunge wa Azimio wameweka wazi kwamba kuanzia wiki ijayo watakuwa wanashinikiza marekebisho kwenye bajeti hiyo, ambapo watakuwa wanasema kwamba wakati ambapo bajeti hiyo itakuwa inasomwa kwa mara ya tatu, basi watakuwa wanashinikiza marekebisho yaweze kufanywa kwenye bajeti hiyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hiyo, ambapo wanaazimio la Umoja wamefunguka na kuweka wazi kwamba hawajakubaliana na bajeti ambayo imesomwa siku ya leo.